The God that blesses.
Ni Mungu anayebariki.
He says silver and gold it belongs to him.
Anasema kwamba fedha na dhahabu ni mali yake, inamilikiwa na yeye.
Fedha na dhahabu ni ya kwake. It belongs to him. He hates poverty.
Anachukia umaskini.
And even the Bible have talked about poverty.
Na Biblia pia imeongelea umaskini
In Proverbs 14 verse 4.
kwenye Mithali 4 mstari
14 verses 4.
14 mstari wa 4, 19 mstari wa 4.
19 verses 4. The Bible says, wealth maketh many friends, but the poor is separated from his neighbors.
Biblia inasema utajiri huongeza rafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki zake.
Huh? Do you hear that?
Unasikia hilo?
Being wealthy develop friends.
Ukiwa na utajiri unapata marafiki wengi, marafiki wengi.
A lot of friends. But being poor, even your neighbor separates you.
Lakini ukiwa maskini hata majirani zako wanakutenga.
Hata mama babu anakutenga.
Even Mama Babu separates herself from you.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hata mama babu anakutenga.
Amen. Even Mama Babu separates herself from you.
You know, those words you hear from your neighbors about you, about you, the blasphemy and all those difficult words.
Unajua maneno unayoyasikia kutoka kwa majirani zako kuhusu wewe, aibu na mengine wanayokuletea
Listen, they come because of poverty.
yanakuja kwa sababu ya umaskini.
If you have money, my brother, if you have cash, my sister, everyone will love you.
Kama una hela kaka yangu, kama una hela dada yangu, kila mtu atakupenda, kila mtu atakufurahia.
Everyone will like you. Listen, even in your family, in your family, hallelujah.
Sikia, hata kwenye familia yako, kwenye familia yako. Hallelujah.
Kama wewe ni Mchaga na unaendaga Moshi ule wakati wenu wa likizo,
If you are Chaga and you go to Moshi in the holiday season,
wewe nenda kama una hela ndio utajua maana ya umaskini.
go without money and you shall know the meaning of poverty.
Yule mwenye hela akiingia, unasikia ha, ha, mpaka waga nawaambia watu, niweke Biblia yangu hapa chini kabisa niwe mbea kidogo.
The one with money, when he gets in, you hear people being delighted. Usually I tell people,
Nawaambiaga watu jinsi umaskini ulivyo na madhara.
I usually tell people how poverty has effects.
Hallelujah.
Amen.
Wewe unaenda zako likizo tu, mnaenda si Pasaka, unaenda zako Moshi.
You go for holiday seasons, probably Easter, and you go to Moshi.
Kama una hela pale kwenye ile familia yenu, hamna mtu atakuelewa wewe.
If you do not have money there, in that family, nobody shall understand you.
Wewe funga zako umepanda zako Costa.
You just board a coaster
Unaenda Moshi pale.
and you go to Moshi
Unaingia pale Machame.
and you enter Machame and you find a woman peeling bananas.
Unamkuta mama anamenya ndizi. Hata mama yako asemi begi lako libebwe.
And your mother does not even ask for your luggage.
Anakujua wewe unaga chochote.
For she knows you do not have anything.
Anakwambia ndio umekuja watu wa Arusha.
And she says, the people of Arusha, I see you have come.
Hebu fanya haraka haraka uje hapa tumalizie ndizi nilikuwa namenya hapa.
Don't act fast and let us come peel bananas together.
Yaani unaingia kazini.
You get to work.
Na hapo hapo anakuambia sasa ndio sufuria gani umeleta? Kuna sufuria kule ndani kubwa leta.
And she starts mocking you that you have not brought the right pot.
Haujui leo wageni wanakuja.
Don't you know that today visitors are coming?
Kumbe wewe sio mgeni.
So you are not the visitor, they are visitors.
Wapo wageni wanaokuja.
They are visitors coming.
Alafu anaangalia saa.
And at the meantime, she watches the watch.
Na muda huo atakuwa anakaribia karibia, jamani hebu tufanye haraka.
And at this moment, they are approaching. Let us act fast.
Kidogo saa 12 unasikia bebe bebe.
When it gets to 6 p.m., you hear a car horn.
Wadau wameingia na gari yao.
They enter with their car.
Mama anachanganyikiwa. Anaanza kucheza, hey kijana wangu amekuja.
The mother starts laughing, being delighted that his son has come.
Hey kijana. Wewe ulikuja na mtoto wako hata kukaribishwa.
You came with your child and nobody welcomed you.
Lakini yule kimbia, mjukuu wangu anabeba, hey jamani amekuwa kakubwa kubwa.
He even carries the grandchild and praises him.
Kwa sababu kuna chapaa.
For there is money.
Kwa sababu kuna chapaa.
For there is money.
Biblia inasema tajiri hupata marafiki.
The Bible says, even a rich person has many friends.
Tajiri hupata marafiki.
A rich person has many friends.
Lakini maskini hata majirani zake wanamtenga.
But a poor person is even despised by his neighbors.
Hey!
Hey!
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Vikao vya kifamilia.
Even in the family meetings, when you do not have anything, speak and see if anybody will hear you.
Wewe una chochote ongea uone. Kama utasikika. Na wewe ndio mkubwa.
And you are the eldest.
Ungetakiwa ukiongea watu waseme sikieni kaka mkubwa, dada mkubwa anaongea.
It was supposed when you talk for people should listen to you.
Alafu kuna kingine kadogo tu pale kana kachapaa na kanaongea tu tumbo.
But there's someone younger than you who has money. And he speaks nonsense.
Hana point kubwa.
And he has no great point.
Lakini akiongea hebu tulieni tumsikie na neno.
But when he speaks, people are settled down for to listen.
Kwa sababu hela huongea.
Because money speaks.
Pesa huongea.
Because money speaks.
Ndio maana Mungu anachukia maskini.
And that is why God hates poverty.
Ndio maana ukiangalia kitabu cha Mathayo 2 Unagundua hiyo siri.
And when you look at the book Of Matthew 2. You know this secret.
Anapozaliwa Yesu, shetani alipambana ili ampe roho maskini.
When Jesus is born, Satan fought to give him the spirit of poverty.
Yaani shetani alipambana.
Satan fought.
Yusufu alikuwa na hela.
Joseph had money.
Alipiga piga randa mbao kula akapata hela zake.
He was a carpenter. He earned some money.
Akatengeneza makochi ya watu na vitanda akapata kahela.
He made chairs and got money.
He was a good husband. Mume mwema.
Alikuwa mume mwema.
Alijua Mariamu anaenda kujifungua karibuni.
He knew Mariam was giving birth soon.
Alikuwa na machenji chenji ya kutosha.
He had a lot of money.
Kwa sababu maandiko anasema alitafuta pa kulala wageni.
For the Bible says he seek for a place to sleep.
Ina maana alikuwa na hela zake. Oh.
That means he had his money. Oh.
Shetani akablock maeneo ya wageni kulala.
The Bible blocked all guest houses.
Shetani alitafuta members wengi wakachukua vyumba vyote vikajaa.
The devil made sure that all guest houses are filled so that he can give Jesus the spirit of poverty.
Ili ampe Yesu roho maskini. Alijua Yesu akiwa maskini hataweza kufanya huduma yake vizuri.
He knew that when Jesus is poor, he could not hold his ministry well.
Maana watu hatamfuata.
For people will not follow him.
Hatakuwa na mvuto kwa watu kwa sababu hatakuwa na hela.
He shall not have clearance before people because he will not have money.
Tunaambiwa Yusufu alipambana.
We are told Yusuf hustled.
Kila sehemu akiingia anaambiwa vyumba vimejaa.
When he gets to every guest house, his whole rooms are full.
Vyumba vimejaa. Mpaka hori la ng'ombe ndio likabaki.
To an extent, they only got a place for cattle.
Hori la ng'ombe ndio likabaki.
They only got a place for cattle.
Naomba nikwambie, ile haikuwa mbinu za mbingu, ilikuwa ni mbinu ya shetani.
I need to tell you, those who are not acts of God, but the acts of devil.
Kuna watu wanasemaga, unajua Yesu wetu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Kwa hiyo siku za Christmas,
Some people say our Jesus was born in the place for cows in the days of Christmas.
wanaweka picha za ng'ombe, mbuzi, kondoo.
And in the day of Christmas, they place pictures for cows.
Nataka nikwambie, ile haikuwa, it was not a spirit from God.
Hiyo haikuwa roho kutoka kwa Mungu.
It was not a spirit from God.
Haikuwa roho kutoka kwa Mungu.
Ile ilikuwa ni roho ya umaskini ambayo shetani alipandikiza kwa Yesu na Yusufu na Mariamu.
That was the spirit of poverty that the devil placed in Jesus and Joseph and Miriam.
Ndio maana nataka nikuambie unabii leo.
And that is why I want to give you this prophecy.
Ilibidi mbingu ikae kikao cha haraka haraka
It was a must for heaven to hold a first meeting to remove the spirit of poverty on Jesus.
kuondoa pepo la maskini kwa Yesu. Mungu aliitisha kikao cha haraka haraka
God called an immediate meeting of rebuking poverty.
cha kuondoa umaskini. Wakaenda kwenye nyota ya Yesu.
They went to the star of Jesus.
Mbingu ikaing'arisha ile nyota,
The heavens made the star shine.
ikaipeleka mashariki kwa matajiri wote wa mashariki waone ile nyota.
They took it to the east, to the rich people of the east, so that they can see that star.
Wakaondoka na manemane, wakaondoka na dhahabu.
And they came with perfume, and they came with gold.
Haya. My Lord, my God. My Lord, my God.
Bwana wangu, Mungu wangu.
Wakaondoka na mali.
And they moved with wealth.
Na Mungu hakuenda kwa wazee wa kanisa.
God did not go to the old people of the church.
Hakuenda kwa mabishop,
He did not go to bishops, to teachers, to priests.
walimu, makuhani. Alienda kwa wenye pesa.
He went to those with money.
Kuna wakati inabidi mbingu itafute wenye pesa
There is a time where the heavens should pick sick people with money for providing money.
kwa ajili ya kuzalisha pesa. Oh, hallelujah.
Amen.
Naomba leo nikwambie, leo sihubiri wokovu hapa.
I need to tell you today, I do not preach.
Nimekuja kuhubiri pesa. Nimekuja kuhubiri chapa.
I have come to preach about money.
Nimekuja kuhubiri mali ili mtu mmoja apokee mali.
I have come to preach about wealth. So one person can receive wealth.
Kama ulizani nimekuja kuhubiri wokovu, no. Sijaja kuhubiri wokovu. Wokovu umeupata vya kutosha. Sasa tunahitaji uwe na pesa mkononi mwako.
You need to have money in your hands.
Hallelujah.
Amen.
Ili wokovu isonge mbele inahitajika pesa.
For deliverance to go forward, money is needed.
Utasema unaongea nini?
You shall say, what are you talking about?
Ingekuwa ni wewe, Yesu amezaliwa kwenye hori la ng'ombe,
If it was you, God was born in the place for cows.
kitu ambacho anajua ungefanya cha kwanza, ungekimbia kwa kuhani mkuu, ungekimbia kwa askofu, ungekimbia kwa wale wanaojua mambo ya imani na kuambia amezaliwa Yesu Mwokozi wetu.
The first thing you would have done, you would have run to the great priest. You would have run to the bishop. You would have run to those people who know about faith and told them Jesus Christ is born.
Lakini it was contrary.
But ilikuwa tofauti.
Mungu hakufanya hivyo.
God did not do that.
Alijua kwanza chapa iletwe, kwanza pesa iletwe, pesa kwanza iletwe.
He knew money needs to be brought first. He knew money should be brought first. Money should be brought first.
Alienda kwa mamajusi wa mashariki ambaye hata hawajui makuhani ni nani, hajui hata wachungaji ni nani, hawajui chochote, kwa sababu hata walipofika break ya kwanza ilikuwa ni kwa Herode.
He went to wise men of the East who do not even know who priests are. Who do not even know who priests are. They do not know anything. For when he reached, the first break was to Herod.
Hawalikuwa hawajui makuhani, lakini walikuwa na chapaa.
He did not know priests, but they had money.
Na Mungu alisema hao ndio wa kwanza waondoe roho maskini kwa Yesu, walete fedha, walete
And God said, these are the first who should rebuke the spirit of poverty from Jesus, who should bring money,
Ng'ombe wana mbuzi walishangaa.
Even cows and goats were amazed.
Hawajawahi kuona dhahabu inakuja kwenye hori la ng'ombe.
They have never seen gold in the place of cows.
Hawajawahi kuona manemane inakuja kwenye hori la ng'ombe.
They've never seen perfumes in the house of, they are used to seeing grass.
Wamezoea kuona manyasi nyasi, nyanyasi nyasi na yale na nini yale ya ng'ombe wa kulambalamba anaitwaje?
They are used to seeing grass.
Jamani, hamna wafugaji hapa? Yale majiwe ndio yanaletwa pale walambelambe,
And stones were brought for them to lick it.
na mabeseni ambayo yanakuja tupu ili wao ndio watoe maziwa.
And basins which are empty for them to milk.
Lakini sikio alishangaa mambo yamebadilika.
But that day they were amazed that things changed.
Waliona miguu inayoingia mule ndani ni ya mamajusi wa matajiri wa mashariki.
They see the legs that came in were of wise men of East.
Waya.
Amen.
Wakaona yaliyokuwa amebebwa,
They have seen what, then they saw what was carried.
hata ng'ombe walishangaa, wameona kumbe inaitwaga manemane.
Even cows were amazed to see the perfume.
Nadhani walijiuliza na hii inaitwa nyingine, wakasema hii inaitwaga dhahabu.
I think they asked themselves, what is this called? And they probably said it was gold.
Hiyo pia ikaletwa, wakaiona ndani ya hori la ng'ombe.
They also brought it and it was seen in the place where cows are kept.
Sijui naongea na mtu gani
I do not know who I'm talking to.
aliyoko ndani ya hori la ng'ombe.
Who is in the place where cows are kept?
Haujawahi kuona mafanikio yote, haujawahi kuona chochote, wamekufungia ndani ya hori la ng'ombe.
You have never seen any success. You have never seen anything. They have held you in the place where cows are kept.
Mungu wangu atafanya mabadiliko siku ya leo.
My God is going to do the contrary.
Anasema atafanya njia pasipo na njia.
My God says he will create way where there's no way.
Kama alifanya njia kwa Yesu, akatoa watu mashariki, akawaleta kwenye hori la ng'ombe, hataleta pia watu kwako kwenye hilo hori lako la ng'ombe.
If he created a way for Jesus, and he brought people from the east, and he brought them to the place where cows are kept, he shall bring people to you in the place where they have kept you, where they have hidden you, where they have said you do not have nothing, where they said you do not have a job, where they said you do not have money.
Hapo ulipofichwa, hapo aliposema huna chochote, hapo aliposema huna kazi, hapo aliposema huna pesa. Ay, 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 ay.
Amen. Amen.
My Jesus, my Jesus, my Jesus.
Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu.
Sema jirani yangu, usione hori la ng'ombe, kuna manemane, kuna dhahabu yangu, kuna mali zangu, kuna utajiri wangu, kuna fedha zangu.
Say neighbor, do not see this place. There is perfume. There is my gold. There is my wealth. There is my wealth. There is my money.
Mwambie niangalie kesho.
Tell them, look at me tomorrow.
Mwambie kama ulikuwa hujui, angalia kesho yangu, angalia kesho yangu, angalia kesho yangu.
If you did not know, look at my tomorrow. Look at my tomorrow. Look at my tomorrow.
Haya, ya, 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 ya.
Ay, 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 ay. Amen, amen, amen. Amen. Woo. Woo.
Nina kichaa wa Yesu humu ndani.
Do I have a person crazy for Jesus?
Nina kichaa wa Yesu humu ndani.
Do I have somebody crazy for Jesus?
My Lord, my Lord, my Lord, my Lord.
Mungu wangu, Bwana wangu. Mungu wangu, Bwana wangu.
Haya, ya, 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 ya.
Ay, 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 ay.
Hilo hori la ng'ombe,
That place, that place where they have kept you, place where cows live,
hilo hori la ng'ombe lako inatakiwa lilete mamajusi.
should bring wise men.
Tatizo lenu, nitaanza na walokole kwanza.
Your problem, I shall begin with.
Nitawapiga kweli leo katika ulimwengu wa roho na maneno,
I shall hit them so hard in the spiritual realm.
kwa sababu nyinyi ndio wasumbufu. Nyinyi ndio wasumbufu namba moja.
Because you are the first stubborn people.
Najua mko humo ndani mtanichukia leo.
I know you are in here, you shall hate me today.
Mimi sio mlokole.
I am not a Pentecost.
Mimi ni mtoto wa Yesu.
I am a child of the Lord.
Lakini nitawapasha walokole leo,
But I'm going to talk to Pentecost.
kwa sababu mnapenda kukaa kwenye mahori yenu ya ng'ombe
For you love living in your cow sheds.
na mtaki mamajusi wawasogelee.
And you do not want wise men to come close to you.
Kazi ushindwe pepo, ushindwe pepo ndio la kwenu.
And demons are for you.
Kuna mapepo mengine sio utakiwa uambie ushindwe.
There are demons you should not tell them to be bind.
Inatakiwa umwambie pesa ije, lakini wewe usije.
You should tell them money come, but you should not. Amen.
Kuna mtu akaniambia, Nabii Baraka, hivi wewe kwenye zaka si unawekaga masharti masharti?
Somebody told me, Prophet Baraka, in Zakat you put a lot of laws.
Kaambia masharti kama yapi?
Like which laws?
Si unafuatilia biashara mtu kama ni halali.
You follow up a person's business if it is rightful.
Nikamwambia mimi niletee za kwao, hata kama zilali mimi nitazitakasa.
And I said, bring me their earnings and I shall cleanse them.
Hizo pesa ambazo wewe unasema hiyo biashara sio nzuri, mimi nitaitakasa.
The money you say is not from a righteous business, I shall cleanse it.
Nitaifanya iwe tamu katika ulimwengu wa roho.
I shall make it sweet in the spiritual realm.
Kwa sababu shida yangu sio huyo mtu.
For my problem is not the person.
Shida yangu ni fedha na dhahabu ya baba yangu iweze
The problem
Majusi wametoka wapi na manemane.
God did not seek where the wise men came from with perfumes.
Hakuangalia wametafuta wapi dhahabu.
He did not care where they looked for gold.
Aliwaambia yalete kwa mwanangu Yesu.
He told them, bring them for my child Jesus.
Yalete kwa mwanangu Yesu.
Bring them to my child Jesus.
Yalete kwa mwanangu Yesu.
Bring them to my child Jesus.
Unakuta mlokole kafungua duka bana.
You find a Pentecost opening a shop.
Naomba tu nenda kwenye duka la mlokole au biashara mlokole.
Just go to a shop owned by a Pentecost and you shall tell me.
Alafu utaniambia. Utakuta kuna Biblia kubwa kwanza iko hapo mbele.
You shall find a big Bible.
Hata alisomi lakini linapumua hapo mbele kubwa
They do not read it, but it is their breathing
kwenye duka lake.
in their shop.
Bidhaa zile zile haziondoki.
And the products are not leaving the shop.
Alafu anafungua redio mpaka majirani wazibe masikio.
And they open radios at a great volume, disturbing the neighbors.
Unadhani amefungua pale kanisa?
You would think they have opened a church at that place.
Unadhani amefungua pale kanisa?
You might think they have opened a church at that place.
Alafu sasa angalia cheka anapoingia kwenye biashara yake.
And see how they enter their business.
Mfuatilie asubuhi alafu utaniambia.
Follow them in the morning and you shall tell me.
Anapoenda pale na maji yake ya upako na mafuta yake ya upako na chumvi.
They enter with their anointing water and salt and oil and listen to their prayer.
Alafu usikie maombi yake. Baba, katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus, a demon should not pass across here.
Yaani pepo lisikatishe hapa leo. Wachawi wasikatishe hapa.
Witchcraft should not pass across here.
Waganga wasikatishe hapa.
Wizards should not pass across here.
Na wapeperusha kwa jina la Yesu.
I make them flee in the name of Jesus.
Anaanza kuwapeperusha sasa.
And he begins making them flee.
Anaanza na yale mimi bahati mbaya mimi sijui kunena kwa lugha, lakini mimi siogopi maana kweli mimi sinenagi kwa lugha.
I do not know to speak in tongues, but I am not afraid. I do not speak in tongues.
Na Mungu hajanipa hiyo karama kunena kwa lugha.
God has not given me that charisma.
Siku akinipa nitanena.
If he gives me, I shall do so.
Lakini yeye anaanza kunena pia kwa lugha.
But he begins to speak in tongues.
Shakala baba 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 baba. Anapeperusha maroho yote, anasema wachawi wasikatishe hapa, waganga wasije hapa, wote nawapiga.
He makes all the spirits flee. Wizards should not pass here. I hit them.
Alafu anafungua duka.
And he opens the shops, waiting for customers.
Anasubiri wateja. Mteja wa kwanza ni mganga, akatoa Karatu.
The first customer is the witch doctor from Karatu.
Kaletewa kuku nyingi, ameshauza na hela.
And he has been given many cows. He has money.
Amekuja anunue nguo.
He has come to buy a cloth.
Anapopiga pale karibu na ile duka, anapigwa shoti ti.
When he gets close to that shop, he is electrified.
Si ulishamkemea.
You already condemned him.
Ti. Anamwambia mteja wake, tusiingie hapa.
He tells his customer, do not get here.
Twende kwenye duka la pili pale.
Let us get to another shop.
Wewe unabaki unaangalia watu wanaenda.
You just look at people moving to next shop.
Anakuja mwingine anapita.
Another person comes.
Anakuja jamaa bwana ana mpenzi wake bwana.
A person comes with his lover.
Ni vizinzi viwili hivi. Amemwambia nenda nikakununulie nguo.
Let me go and buy for you clothes.
Na pale pia ulipiga na karoho fulani cha uzinzi ukachoma moto pale.
And she also killed the spirit of adultery.
Jamaa anafika pale, shoti ti.
When a person gets there, they are electrified.
Anapata balance kidogo, ambia tusiingie hapa.
And he tells them, we shall not enter this shop.
Twende tuingie eneo la pili.
Let's move to another shop.
Wewe unaona watu wanapita.
You see people just passing.
Halafu unachukua simu.
And you take your phone.
Nabii Baraka, wamenipiga.
Prophet Baraka, they have hit me.
Hujapigwa, umejipiga mwenyewe.
You are not hit, you hit yourself.
Hujapigwa, umejipiga.
Nobody hit you, you hit yourself.
Hallelujah.
Amen.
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 Mwambie jirani yako hujapigwa, umejipiga.
Tell your neighbor you were not hit, but you hit yourself.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Woo!
Woo.
Woo!
Woo.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Clap and shout for Jesus.
Pigie tena Yesu makofi na vigelegele.
Clap and shout for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Utasema nabii unasema nini?
You say, Prophet, what are you saying?
Narudia tena, umepigwa, umejipiga, hujapigwa.
I repeat, you were not hit, but you hit yourself.
Umejipiga, hujapiga.
You just hit yourself. Nobody has hit you.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu Isaya 45 mstari wa 3
For his Isaiah 45
imeenda tofauti na wewe.
has gone in contrary with you.
Mungu anasema, mwanangu Johnny, binti wangu Rosie,
God said, my child John, my daughter Rose,
nitakuonyesha hazina za gizani.
I shall show you the hidden treasures.
Nitakuonyesha hazina za gizani.
I shall show you the hidden treasures.
Mahala pasiri walipoficha hazina za gizani kwa yule mchawi na mganga.
In the secret place where they have hidden it. The hidden treasures of that witchcraft and wizardry.
Hataleta hizo fedha kwako.
They shall bring those money to you.
Hataleta mali hizo kwako.
They shall bring that wealth to you.
Hataleta utajiri kwako.
They shall bring that riches to you.
Hallelujah.
Amen.
Read my daughter. Soma.
Isaya 45 mstari wa 3.
Soma.
Nitakupa hazina za gizani na
Anasema atakupa hazina za wapi?
za gizani, za gizani, za gizani, za gizani, na mali zilizofichwa mahali pasiri.
Hazina za wapi? Hazina za wapi? Hazina za wapi? Ehe. Ehe. Na mali. Mungu wangu anataka kupa hazina za gizani na mali zilizofichwa.
My God wants to give you treasures of the hidden place.
Hayo ni ya kwako.
That is for you.
Hayo ni ya kwako.
That is for you.
Hayo ni ya kwako.
That is for you.
Hayo yanakuhusu.
That concerns you.
Endelea. Jesus.
Upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israel.
Mungu wa Israeli.
Amen.
Ina maana napoingia kwenye biashara yangu, Mungu wa Israeli aonekane.
So when I get to my business, God of Israel should be seen.
Aonekane kwenye hazina za gizani zije.
Should be seen in the hidden treasures.
Mali zilizofichwa zije.
The riches which were stored in secret places of God.
Niingize mali na utajiri.
I should earn incomes.
Ninaongea na mamia watu waliokuja humu ndani.
Am I talking to hundreds of people who came in here?
Woo! Woo!
Woo!
Woo!
Woo!
Wewe umekaa kwenye hiyo duka yako.
You are seated in your shop.
Wateja wako wanaokuja ni mwinjilisti fulani,
Customers who come are evangelists.
mtumishi fulani mko naye kwenye fellowship.
A certain servant in your fellowship.
Cha ajabu hanunui hata cha 100.
And what is awkward is that they do not buy anything.
Hanunui chochote.
They do not buy anything.
Hata kuuliza tu mabei.
He just asks for prices.
Hii nguo ulinunua wapi? Ana roho mpaka cha wivu.
He even has jealousy.
Hivi nguo unayouza hapo ulinunua wapi?
The clothes you have bought, where did you buy it?
Unadhani amekuja kukufungia? Hallelujah.
Amen.
Story anayopiga pale hamna.
The stories they make there are nothing.
Ni umbea tu ambayo hata sio wa kiroho. Akija mteja anatoka pale, huyu mteja aliye hivi mama mwinjilisti, mtumishi, huyu mteja aliyekuja umesikia kitu, umeelewa kitu kwenye ulimwengu wa roho?
When a customer comes, they come out of there and they start talking about them. Have you learned something in the spiritual realm?
Umeelewa kitu kwenye ulimwengu wa roho?
Have you understood something in the spiritual realm?
Yaani alivyokuja huyu ni agent namba moja.
The one that came is the first agent.
Yaani wateja wako umeanza kuwaita majina agent.
You have started calling your customers agents.
Haya ya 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 ya.
Amen. Amen.
Sema nabii tupashe tupone.
Say, prophet, tell us for us to be healed.
Hallelujah.
Amen.
Mmechoka nifunge?
Are you tired?
Nifunge au niendelee? Nifunge au niendelee? Mbona sisi sauti na kelele kama nataka niendelee? My Jesus. My Jesus. Mteja kaja vizuri kununua kitu.
Your customer has come with goodwill to buy something.
Anatoka mmemwanza.
And when he leaves, you start talking about him.
Kwanza alivyoingia hapa nimeona kabisa hali ya hewa imebadilika.
When he came here, I've seen the heaven space changing.
Na yeye mwinjilisti pia alivyo na roho ya ajabu.
And the evangelist having a weird heart.
Mama Babu, hii tuvunje mtumishi wa Mungu.
Mama Babu, we should break this, servant of God.
Tuongeze. Hivi uliomba asubuhi kweli?
Did you pray in the morning?
Ulishindilia vizuri maombi?
Did you pray in the morning?
Tuongeze dozi.
Let us add onto the dose.
Wanaanza tena kwa jina la Yesu.
They start praying in the name of Jesus.
Maagent wote hatuwataki.
All agents, we do not want them.
Sasa nataka nikwambie, nani atakayenunua bidhaa zako?
Who shall buy your products?
Nani atakayenunua bidhaa zako?
Who shall buy your products?
Nani atakayenunua bidhaa zako?
Who shall buy your products?
Nataka nikwambie leo siri.
I want to give you a secret today.
Aliyemwinua Abrahamu sio mlokole mwenzake.
The one who exalted Abraham is not his fellow evangelist, but nations.
Ni mataifa alimbeba Abrahamu. Mungu akamwambia Abrahamu, walokole wenzako watakuwa na mbarikiwa. Alimwambia mataifa watakuwa na mbarikiwa.
God did not tell Abraham that his fellow Pentecost are going to be blessed, but all nations.
Aliyemwinua Yusufu sio nyumba yake ya Israeli.
The one who exalted Yusuf is not his house of Israel.
Isitoshe nyumba yake ya Israeli walimtupa shimoni, wakamuuza mtumwa kwa vishenji shenji, wakachukua nguo zake, wakabeba akapaka damu ya mnyama.
His household brought him to the pit, and they sold him as a slave for a few cents. They took his clothes and they poured blood on it.
Aliyemwinua Yusufu alikuwa ni Farao ambaye hatamjui Mungu wa Yusufu.
Who exalted Joseph was Pharaoh, who does not even know the God of Joseph.
Nataka nikwambie, Mungu atakuinulia watu siku ya leo.
I need to tell you, God shall raise people for you today.
Haya ya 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 ya.
Ay, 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 ay.
Haya ya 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 ya.
Ay, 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 ay.
Piga Yesu makofi na vigelegele.
Clap and shout for my Jesus.
Nataka nikwambie, Danieli alikaa Israeli.
I need to tell you, Daniel lived in Israel.
Aliishi Israeli.
He lived in Israel.
Hamna mtu aliyempa uwaziri mkuu.
Nobody gave him the position.
Hamna mtu aliyempa cheo.
Nobody gave him any position.
Lakini aliyekuja kumpa cheo ni Nebukadneza,
The one that gave him a position was Nebuchadnezzar, who was taken, he was taken as a slave.
aliyechukuliwa kule kama mtumwa. Na kule ndio Mungu alimuinua Nebukadneza katika nchi ya Babeli, akamuinua akawa waziri mkuu.
And that is where God exalted Nebuchadnezzar in the nation of Babylon. He exalted him to be the prime minister.
Nataka nikupe habari njema.
I want to bring you great news.
Haujaja Arusha kimakosa.
You have not come To Arusha by mistake.
Eneo unapoishi unanitazama sasa hivi duniani, haujaja kimakosa.
Whoever you look at me at the world, you are not here by mistake.
Mungu amekuita hapo ili umiliki.
God has called you here to reign.
Amekuita hapo ili umiliki. Kuita hapo ubarikiwe.
He has called you here to be blessed.
Amekuita hapo ufanikiwe.
He has called you here to be blessed.
Ya.
Ay, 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 ay.
Huu! Kuna mtu unabarikiwa.
Is there a person being blessed?
Kuna mtu unapokea.
Is there a person receiving?
Kuna mtu unafanikiwa.
Is there a person who is prospering?
Kuna mtu unafanikiwa.
Is there a person prospering?
Kuna mtu unabarikiwa.
Is there a person being blessed?
Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus.
Yesu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu.
Nataka nikupe siri leo.
I need to give you a secret today.
Ukija kwa Mungu, naomba usidhanie kwamba ukija kwa Mungu ni kwa ajili ya kuokoka tu.
When you come before God, don't think when you come to God it is only deliverance you deserve.
Mimi nasemaga mimi nikija kwa Mungu ali hai,
When I say as I approach the living God, I am delivered in spirit,
ninaokoka kiroho na mifuko yangu na wallet pia inaokoka.
and also my wallets are delivered.
Inakuwa na chapaa, inakuwa na mali.
It gets money. It gets money.
Hiyo ndo system ya Mungu.
That is the system of God.
Kama unataka kujue, fuatilia maongezi yake na shetani.
If you want to know, follow his talk with Satan.
Hivi hujui kwamba Mungu alishawahi kuongea na shetani ana kwa ana kwa ajili ya mwanadamu mmoja anaitwa Ayubu?
Don't you know that God has spoken with Satan face to face for a certain man whose name is Job?
Ujue, ujuagi Ayubu 1 mstari wa 9.
Don't you know? Job 1 verses 9.
Then Satan answered the Lord and said, Doth Job fear God for naught? Verses 10. Hast not thou made an hedge about him, and about his house, and about all that he hath on every side? Thou hast blessed the work of his hands, and his substance is increased in the land.
Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamwacha Bwana bure? Yeye hakumzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Hiyo sio movie.
That is not a movie.
Hiyo ni live kwenye Biblia.
That is life in the Bible.
Hiyo sio tamthilia.
That is not
Wala hiyo sio ka series fulani.
a series.
Hayo ni maongezi ya shetani anamwambia Yesu kwamba huyu Ayubu umemzingira, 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 umempa kibali, umempa mali, mambo yake yameongezeka, mafanikio yake yameongezeka.
That is the talk of the devil telling God that this Job, you have surrounded him. You have surrounded him. You have surrounded him. You have given him clearance. You have given him wealth. His things are growing great. His prosperity is growing great.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Unapokuja kwa Mungu lazima uzingirwe, lazima pochi yako izingirwe.
When you come before God, you must be surrounded. It is a must for your wallet to be surrounded.
Sio upako wa kufukuza pesa, bali upako wa kuingiza mali.
Not anointing of chasing away money, but of calling it.
Haya, ya, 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 ya.
Amen.
Unabarikiwa, unabarikiwa, unafanikiwa, unapokea.
Are you blessed? Are you blessed? Are you prospering? Are you receiving?
Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele.
Clap and shout for my Jesus.
Nataka nitumie dakika zangu zilizobaki vizuri kwa ajili ya kushia upako kwa mtu mmoja siku ya leo.
I want to use the few minutes now for providing anointing to one person.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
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 Amen.
Haya ndio maneno ambayo Mungu anakuletea wewe.
This is the word God is bringing to you today.
These are the words of God that is bringing to you today.
Haya ni maneno ya Mungu ambayo anakuletea leo kwenye kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16.
In the book of Jeremiah 6 verses 16. Thus saith the Lord, stand ye in the ways and see, and ask for the old paths.
Haya ndiyo anayosema Bwana.
Where is the good way? And walk therein, and ye shall find rest for your souls. But they said, we will not walk therein.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Mapito ya zamani. Mapito ya nini?
Ya zamani.
Mapito ya nini?
Ya zamani.
Kumbe kuna watu wa Mungu wanakuwa mapito ya zamani.
There are people of God who are moving, but God wants them to move in new ways.
Lakini Mungu anataka wasimame kwenye njia panda. Wasimame kwenye njia kuu sasa.
God wants them to move in new ways and ask for the great paths where your business died,
Waulize hayo mapito ya zamani. Pale ambapo biashara yako ilikufa. Pale ambapo kazi yako ilikufa.
where your work died, where your Prophets left, where your success left, you should ask for them.
Pale ambapo faida yako iliondoka. Pale Ambapo mafanikio yako yaliondoka, uanze kuyaulizia. Endelea. Mapito ya zamani, eh?
I wapi njia iliyo njema?
Hii wapi njia iliyo iliyo njema,
Njema, mkaende katika hiyo njia,
mkaende katika hiyo njia.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Sema raha. Sema raha. Nataka useme ile raha ya ukweli kweli inatoka moyoni. Amina.
Amen.
Mwambie jirani yako, hebu niangalie.
Neighbor, look at me and say delight.
Alafu sema raha. Mungu kumbe anapenda upate raha.
God wants you to be delighted.
Kuna watu ambao wamekaa bila raha kwa muda mrefu.
There are people who have been living a life without delight for a long time.
Sema raha.
Say delight.
Aha.
Amen.
Kuna watu hawajawahi hata kutaja neno raha kwenye maisha yao.
There are people who have never mentioned the word delight in their lives.
Hata unapohitaji unasikia kagugumizi kidogo. Rekebisha koo basi kidogo, katoke kagugumizi, kapepo wako kagugumizi.
Clear your throat
Hebu fanya, mwambie tulia, tulia. Ili nitamke neno sijawahi kutamka siku nyingi.
so that I can say this word.
Sema haya, sema
Say delight.
ah.
Amen.
Mungu kumbe anataka upate nini?
God wants you to receive the light.
Anataka upate nini?
The light.
Upate nini?
The light
Baada ya kuona mapito ya nini?
of the past.
Halafu akayapiga teke kule.
Amen.
Halafu upate upate.
The light.
Sasa tutaenda napoenda na mikono na nyinyi mnaenda kwa haraka haraka. Upate
So that you can get the light, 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 the light.
Piga Yesu makofi na vigelegele.
Clap and shout for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Ndio maana mimi nampenda Mungu wangu huyu.
And that is why I love my God.
Ah, daddy, I love you, I love you.
Nakupenda Mungu mwa.
Mimi sijawahi kusikia mtu ananiambia atanipa lakini Mungu anasema nitapata.
I have never heard of a person who says, shall give me the light, but God says I shall be the light.
Kuna mtu anatoka leo hapa akiwa amepata
There is a person who comes out of here being delighted.
manyumbani kwake atakuta atapata, akitoka kazini kwake atakuwa na, akienda kazini atakuwa na, kwenye ndoa yake atapata, kwenye biashara yake atapata, kazini kwake atapata, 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 atapata.
In their house they shall find. From their jobs they shall be. When they get to work they shall be. In their marriage they shall get. In their business they shall get. In their job they shall get. They shall get. They shall get. They shall get.
Mpige Yesu wangu makofi na vigelegele.
Clap and shout for my Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ah. Ah. Ah.
Ah, I shall.
Nitauliza. Hili ni swali la uzushi tu nakaombea, lakini katika Bwana. Hivi utakuwa na raha ukipata hasara?
Will you be happy if you get a loss?
Utakuwa na raha ukiwa una hela?
Will you be delighted if you do not have money?
Utakuwa na raha kama huna kazi?
Will you be delighted if you do not have a job?
Ina maana Mungu anataka akupe vyote upate raha.
That is why God wants to give you all so that you may get the light.
Upate raha. Upate raha.
So that you can get the light.
Upate raha.
So that you can get the light.
Piga Yesu.
Clap and shout for my Jesus.
Jesus. Jesus. Jesus. Jesus. Jesus.
Amen.
Jesus.
Amen.
Jesus.
Amen.
Jesus.
Amen. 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 Amen.
My Jesus.
Yesu wangu.
My Jesus is able.
Yesu wangu anaweza.
My Jesus is able.
Yesu wangu anaweza.
My Jesus is able.
Yesu wangu anaweza.
Haya, ya, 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 ya.
Ay, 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 ay.
Twende kwenye hatua zetu saba haraka haraka.
Let us get to the seven steps quickly.
Twende kwenye hatua zetu saba haraka haraka.
Let us get to the seven steps quickly.
Twende kwenye hatua zetu saba haraka haraka.
Let us get to the seven steps quickly.
Wangapi anasema nabii ingia kwenye hatua saba chap chap?
How many of you say, Prophet, get to the seven steps at the faster pace?
Na wangapi anasema nabii sitavumilia, ingia kwenye hatua saba chap chap?
How many of you are saying, Prophet, I shall not hold on, get to the seven steps quickly?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hatua saba za mafanikio yako haraka haraka.
The seven steps for your success quickly.
Kabla tujampiga huyo pepo chap chap.
Before we hit that demon.
Kwa sababu leo na hasira nako sana.
For today, I am angry at them.
Huyo pepo ambaye amekuwa anakuletea chuma ulete leo utamshughulikia. Labda tu uamue.
Maybe if you decide and hide him,
ukamfiche, sitahangaika na wewe, kwa sababu ndo unajua kama kuna kakitu anakupaga.
I shall not hustle with you. For you are the one who knows if he offers you something.
Lakini kama uko na mimi
But if you are with me, today let's hit them.
leo tumpige. Sema apigwe.
Say them, let them be hit.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
My Jesus.
Yesu wangu.
Hatua saba haraka haraka za mafanikio.
The 7 steps of your success.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema hatua saba haraka haraka za mafanikio yangu.
Say 7 steps to my success.
Sema amina.
Say amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema chap chap.
Say at a quicker pace.
Kwa Arabu anasema yala yala. Sema yala yala. Mambo yaende chap chap.
Things should move at a faster pace.
Hallelujah.
Amen.
Sema yaende chap chap.
Say at a faster pace.
Nadhani pia kwa Wayahudi pia ni yala yala. Sema yala yala. Sema yaende chap chap.
Say quickly.
Nataka leo mambo yaende chap chap.
I need things to move at a faster pace today.
Yaani nasikia mpaka mdomo unaniwasha.
I feel my mouth itching.
Natamani atoe mambo saba haraka haraka.
I feel like providing those 7 steps quickly.
Ya, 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 ya.
Yeah.
Siri imefichuka leo.
The secret has been unveiled today.
Siri inafichuka leo.
The secret will be unveiled today.
Kwanza kabla tuingie mambo saba.
First, before we move to the 7 steps,
Read with me the book of Deuteronomy 8 verses 18.
tusome kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18.
But thou shalt remember the Lord thy God, for it is he that giveth thee power to get wealth, that he may establish his covenant which he sware unto thy fathers, as it is this day.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Afanye imara agano.
So that he shall make strong his covenant.
Sasa kuna kitu nataka uelewe leo.
I need you to understand something today.
Mungu akupi utajiri.
God does not give you wealth.
Mtu asikudanganye kwamba nitaenda niombewe Mungu anipe utajiri.
Somebody should not lie to you that you shall be prayed for and receive wealth.
Huyo ni tapeli anakudanganya.
That is a
Huyo ni tapeli anakudanganya.
thief. That is a swift. He's a swindler.
Anapokuambia njoo nikuombee upate utajiri, anakudanganya.
When he tells you, come, let me pray for you to get rich, he's lying to you.
Biblia imetuambia wazi.
The Bible has declared this openly.
Mungu anakupa nguvu
God gives you the power of attaining wealth.
ya kupata utajiri. Lugha nyingine anakupa uwezo
In other words, he gives you the energy of getting wealth.
wa kupata utajiri. Sasa ndio maana anaenda kupatia njia saba
That is why I am going to give you the 7 ways
za mafanikio ya uwezo wa kupata utajiri
of success, of getting the power to riches, That God is going to give you today.
ambao Mungu atakupa leo. Tumesoma katika Deuteronomy 18 mstari wa 8.
We have read in the book of Kumbukumbu 8 verses 18
8 verses 18 kwamba anakupa nguvu
that he gives you the power of getting wealth.
ya kupata utajiri. Kumbe Mungu anayo nguvu ya kupatia utajiri.
So God has the power of giving you wealth.
Na leo nataka tuchukue hizo njia saba za hiyo nguvu.
And today I want us to pass through the 7 ways of that power.
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Njia namba 1, sema ehe.
The first step, we shall move at a faster pace, is to build a thought.
Tutaenda kwa haraka haraka, ni kujenga wazo. Usipokuwa na akili ya kujenga wazo utafanikiwa.
If you do not have a mind to create thoughts, you shall not succeed.
Kuna watu ambao maisha yao yote wanakaa wajengewe wazo.
There are people here who always want thoughts to be made for them.
Ndio maana hata ndoa nyingi zinavunjika sababu umejengewa wazo na watu ambao hawafai.
And marriages break because people are made thoughts for.
Avoid hiyo hali kuanzia leo.
Epuka hiyo hali from today.
Umefinywa kidogo na mume wako ndani.
You have been hit a little by your husband.
Unawahi saluni kwa shoga hata hajafungua umeshafika pale.
You rush to the saloon of your neighbor.
Mwambia best yamenijaa.
And you tell them, best, I am full.
Unapumua juu juu tu.
You breathe highly.
Yamenifika leo. Yaani yamenifinya. Wewe yanamhusu nini huyo?
What do they concern them?
Hello.
Hello.
Umepata hasara unamwambia nani anamhusu nini?
If you get into loss, you tell it to another person.
Jifunze kujenga wazo.
How does it concern them? Learn to create a thought.
Jifunze kujenga wazo.
Learn to create a thought.
Jifunze kuwa kiwanda cha kujenga wazo.
Be a ceramic for thoughts.
Waliofanikiwa wote walijua kujenga mawazo wao.
All those who succeeded knew how to create thoughts.
Tatizo wewe unakuwa unajifunza kujenga mawazo ya kuangusha.
The problem is with you is that you create thoughts for your downfall.
Yaani hapo wewe ni mzuri kweli, wewe hapo una degree, una PhD.
You have a degree and PhD.
Mambo yangu ni magumu, sifanikiwi, hali yangu mbaya, maisha yangu yamekataa.
My things are tough. I do not succeed. My condition is, my life is bad.
Hayo ndio unajua kuyajenga, si ndio?
That is what you know to create.
Sasa nitakuwa uanze kujenga yale yaliyo chanya.
You should start building positive thoughts.
Kwa sababu hapo ulipo wewe uko mara ngapi?
For you are twice. You have two sides.
Wewe uko negative na uko positive.
You are positive and negative.
Sasa jifunze kuwa positive.
Now learn to be positive.
Jifunze kuwa chanya.
Learn to be positive.
Kila kitu uwe chanya.
Everything you do, be positive.
Waliofanikiwa wote walikuwa chanya, sio hasi.
All those who are successful were positive and not negative.
Walisema tunaweza.
They said we can.
Wakina Barack Obama walisema yes we can.
Barack Obama declared that yes, we can.
Miongoni mwa weupe akasema tutashinda tu.
Amongst the white, he says we shall win.
Shida sio udhaifu wangu.
The problem is not my weakness.
Shida sio ngozi yangu.
The problem is not my skin color.
Shida ni kwamba ndani mwangu ninaweza.
The problem is in me, I can.
Paulo ndani ya miaka miwili alifanikiwa kujenga makanisa mengi mpaka bara la Afrika.
Paul in 2 years was capable of building a lot of churches to Africa.
Kama hujui huduma Paulo ni miaka miwili, alikuwa Korintho, alikuwa Tesalonike, alikuwa Filipi, alikuwa wapi?
The ministry of Paul was within 2 years, and he got to many places, and he built churches just in 2 years.
Alijenga makanisa miaka miwili tu. Walipomhoji katika Wafilipi, aliwaambia nayaweza mambo yote kwa kuwa ni naye anayenipa nguvu.
When they questioned him in Philippians, he told them, I can do all things, for I have he who strengthens me.
Learn to be positive.
Jifunze kuwa chanya.
Learn to be positive.
Jifunze kuwa chanya.
Jaribu kuwa mweza.
Try to be an overcomer.
Usiwe mtu wa kulia na kulalamika kila wakati.
Do not be a person who laments every time.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hatua ya pili haraka haraka.
The second step,
Uwe mtu wa kufanya uamuzi.
be a person, be a decision maker.
Kuna watu ambao hawawezi kufanya uamuzi.
There are people who cannot make decisions.
Yuko tayari hata safiri.
They are ready to travel.
Hivi utakuwa Dar es Salaam wiki hii? Mimi nimechoka.
Would you be in Dar es Salaam this week?
Nimechoka na maisha.
I am tired with this life.
Nataka nije.
I need to come.
Unaenda ili ufanyiwe uamuzi.
You get there for a decision to be made for you.
Sema hilo. Oh. Usiwe mtu wa kufanyiwa uamuzi.
Not be a person who is not a decision maker.
Uwe mtu stable wa kufanya uamuzi wako.
Be a decision maker.
Uamuzi unaofanya wewe itakupatia mafanikio kuliko uamuzi wa mtu mwingine.
A decision you make will get you to success than another person making decisions for you.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Uamuzi unaofanya wewe utakujenga kuliko uamuzi uliopewa na mwingine ambao mjui.
A decision you make on your own will build you than a decision given to you by another person you do not know.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Tell your neighbor. Tell your neighbor. Tell your neighbor. Be a person of decision making. Be a person who makes decisions.
Waambie uwe mtu wa kufanya uamuzi.
Be a person who makes decisions.
Mwambie lazima niwe mtu wa uamuzi.
Tell them you must be a person who makes decisions.
Mwambie lazima niwe mtu wa uamuzi.
Tell them you must be a person who makes decisions.
Hallelujah.
Amen.
Sasa ni wakati usimame wewe kama wewe.
Now it is time for you to stand as you.
Wamesimama wengi kwa ajili ya kuamulia.
They have stood many for deciding for you, and they have made you fall.
Wamekuangusha. Sasa nikupe siri moja kama ulikuwa hujui.
I want to give you one secret if you did not know.
Unapoenda kwa rafiki yako kule, unampatia mambo yako.
If you go to your friends, you give them your things.
Si amekujaa? Si unayatoa?
You give them to them.
Unamwaga wewe pale saluni.
You pour them in your saloon.
Unapotoka tu nikupe kinachofanyika nyuma yako ujuage.
When you just move out, let me tell you what happens behind your back.
Anamwambia wenzake walioko pale.
They change their friends.
Wewe huyo anaenda.
Listen. The one living.
Yani subiri kwanza aende nitakwambia.
They start gossiping about you.
Unapofika mbali wanaanza.
When you get far, they start.
Amepigwa leo mangumi.
She was hit.
Anapigwa kwa kila siku hiyo.
She's beaten every day.
Yaani mimi nashangaa ingekuwa mimi ningeshaondokaga hapo.
I am amazed. If it were me, I would have already left.
Anakumutwa. Hey. Ile hujui, ile duka wala sio kwake.
That shop is not hers.
Ni ya mjomba wake.
It is for her uncle.
Wanakujadili.
They talk about you.
Hawakusaidii.
They do not help you.
Simama na uamuzi wako wewe.
Stand with your decision.
Simama na uamuzi wako wewe.
Stand with your decision.
Yasimamie wa maamuzi yako wewe.
Stand upon your decision.
Kwa kuwa yupo yeye anayekupa nguvu.
For there is he who strengthens you.
Yupo yeye anayekupa nguvu.
For there is he who strengthens you.
Yupo yeye anayekupa nguvu.
There is he who strengthens you.
Yupo yeye anayekupa nguvu.
There is he who strengthens you.
Yupo yeye anayekupa nguvu.
There is he who strengthens you.
Yupo yeye anayekupa nguvu.
There is he who strengthens you.
Namba 3, weka mpango kazi.
First step, create an action plan.
Weka mpango kazi.
Create an action plan.
Hallelujah. Kuna watu ambao hawana hata plan.
Amen.
There are people who do not have mpango.
Yaani mwaka huo upo tupo tu
You are just there.
kama nani anayeelea tu kwenye maji, samaki.
Like a fish floating on water.
Huna uamuzi wote.
You do not have any decision.
Hujafanya chochote.
You have done nothing.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huna mpango kazi.
You do not have an action plan.
Ukimwambia vipi mwaka huu unapanga nini?
If you tell them, what are you planning this year?
Sijui.
They say they don't know.
Hao ndio wale wapo wanaotusumbua sisi watumishi wa Mungu.
Those are people disturbing us, servants of God.
Mtumishi, niombee nifanikiwe. Sasa nikuombee nini?
Pray for me.
Na huna mpango kazi.
And you do not have an action plan.
Kwa sababu Mungu anataka apate mpango kazi.
God wants to have your action plan.
Nikwambie leo siri ya Biblia.
Let me tell you the secret of the Bible.
Mungu anasema njoo tusemezane.
God says, come and let us discuss.
Njoo tusemezane.
Come and let us discuss.
Unipe dukuduku lako.
Give me what is troubling you.
Wengine unipe mipango kazi yako.
Give me your action plan so that you can be given what is rightfully yours.
Upate kupewa haki yako. Upate kupewa haki yako.
So that you can be given what is rightfully yours.
Bila kumpa mpango kazi Mungu akupe haki yako.
Without giving God your action plan, he will not give you your right.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lazima uwe na mipango kazi.
It is a must for you to have an action plan.
Lazima unapotoka hapa leo nenda kafanye mipango kazi.
When you get out of here, go and create an action plan.
Long term and short term.
Ya muda mfupi na mrefu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Upange kwamba mwaka huu unafanya nini?
Plan that this year, what am I going to do?
Mwezi huu unafanya nini?
This month, what am I going to do?
Hallelujah.
Amen.
Huwezi ukaja kwa Mungu kama huna mpango kazi.
You cannot come before God without an action plan.
Unakuja kuomba nini?
What are you coming to pray for?
Maana Mungu anasema maombi yenu yanakuwa kelele mbele zangu.
That is why God says your prayers are noise before me, because they do not have an action plan.
Kwa sababu hayana mpango kazi. Lazima uweke mpango kazi.
You must create an action plan of where you want to get.
Mwaka huu nataka ufike wapi? Mwaka huu nataka ufanye nini?
This year, what do you want to do?
Hallelujah.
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 Hallelujah. Kama unabarikiwa mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele.
Hallelujah. If you are blessed, clap and shout for my Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Namba 4, lazima uwe mtu wa kuchukua hatua.
4, you should be a person who takes action.
Uwe mtu wa kuchukua hatua.
Be an action taker.
Kuna watu ambao kuchukua hatua kwao ni kazi.
There are people who take in an action to them is a great job.
Anapanga lakini hachukui hatua.
They make plans, but they do not take action.
Wananeno wanaongea kwa ufupi, nita.
They say, I will.
I will.
Nita.
They always say I will.
Wakati wote wanasema nita.
The I will.
Nita.
Lakini hamna kitu ambacho ameshachukua.
But they have not taken any action so far.
Wanakuwa kama kile kisa kile cha nyani.
They are like the story of the monkey.
Mvua inaponyesha kanaanza kupiga kelele.
When the rain comes, they start making noise.
Kanakaa sehemu kwenye kona chini ya mti.
They hold themselves to the branches of the tree.
Kanasema mvua ikiisha wallahi nitajenga nyumba kubwa.
And they say, when the rain ends, I shall build a great house.
Na sitaumia tena hivi.
And I shall not be hurt this much.
Nitajenga.
I shall build.
Alafu mvua ikiisha
Oh, when the rain ends, they start rejoicing.
kanarukaruka kila kona.
They jump everywhere.
Anajisahau.
They forget.
Weka mipango kazi.
Create an action plan.
Amua sasa.
Decide now.
Fanya kitu.
Do something.
Fanya kitu.
Do something.
Kama uliamua kufanya kitu usinyamaze.
If you decided to do something, do not be shut.
Chukua hatua.
Take an action.
Kama umesema naanza biashara, chukua hatua.
If you said you're going to start a business, take a step.
Usiangalie kesho upate mtaji kwa mjomba.
Do not wait to get a profit.
Kama unayo ya nyanya, nunua hata nyanya 5.
If you have money, buy even 5 tomatoes.
Anza kutembeza.
Start working with them.
Nunua hata karanga kidogo, tembeza.
Take a few peanuts and start moving with them.
Chukua hatua.
Take a step.
Kupitia utakachokianzisha ndio Mungu atakubariki.
Through what you start, God will bless you.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Unapokea.
Are you receiving? Are you receiving?
Unapokea.
Are you being blessed?
Unabarikiwa.
Are you being blessed?
Unabarikiwa. Namba 5, uwe mtu wa kuamsha shauku.
Number 5, be a person who feels excitement.
Uwe mtu wa kuamsha shauku ndani mwako.
Be a person who
Uwe excited to do something.
be excited to do something.
Yaani ukisema nataka nianze biashara, amsha shauku.
If you say, let me start a business, start an excitement in you.
Hallelujah. Usikubali roho ya kufa moyo kufanya kitu.
Do not allow you to...
Watu wengi wanafeli kwa sababu moyo wao unakufa.
A lot of people die because their spirit dies.
Wanafeli kufanya kitu kwa sababu moyo wao umekufa.
They fail to do something because their spirit has been killed.
Uwe mtu wa kuamsha shauku kwa kila jambo unalotaka kufanya.
Be a person to start an excitement in everything you do.
Kwenye kuamsha shauku pale uipende unachokifanya.
In starting excitement, make sure you love what you do.
Na ujiamini.
And believe in yourself.
Useme mimi ni conqueror.
Say, I am a conqueror.
Mimi ni mshindi tu.
Say, I am a victor. I'm victorious. I shall succeed.
Nitafanikiwa.
I shall succeed.
Nitafanikiwa. Namba 6, kuwa na imani.
Number 6, have faith.
Kuwa na, lazima uamini.
Have faith. You must believe.
Lazima uamini.
You must believe.
Imani ni kila kitu.
Faith is everything.
Imani huamsha milima.
Every mountain, faith moves mountains.
Imani hung'oa milima.
Faith moves mountains.
Usikae kupima imani yako.
Do not sit and measure your faith.
Wewe iamini imani yako.
Just believe in your faith.
Kwa sababu Yesu anasema hiyo imani yako ndogo kama mbegu ya haradali kwake ni kubwa.
For Jesus says, your little faith is great.
Mtashirikiana kuamsha milima.
You shall work together to move mountains.
Mtashirikiana kupata mabilioni.
You shall move together to get billions.
Mtashirikiana kupata fedha.
You shall work together to get money.
Kwa hiyo simamia imani yako.
So stand upon your faith.
Usikubali mtu adharau imani yako.
Do not allow someone to disregard your faith.
Kama unaamini utakuwa tajiri, amini na utafanikiwa.
If you believe you shall be rich, believe and you shall reach there.
Kama unaamini utashika pesa, amini utafanikiwa.
If you believe you shall hold earnings, believe so.
Kama unaamini utapata mali, amini utafanikiwa.
If you believe you can get wealth, believe so.
Kama unaamini utajenga, amini utajenga.
If you believe you can build a mansion, believe so.
Kama unaamini utabarikiwa, amini utabarikiwa.
If you believe you can be blessed, believe so.
Unaweza kumpigia Yesu wangu makofi na vigelegele.
Can you clap and shout for my Jesus?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Mwisho, uwe mtu wa kustahimili.
Last, be a person of perseverance.
Uwe mtu wa kustahimili.
Be a person of perseverance.
Uwe mtu wa kustahimili.
Be a person of perseverance.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Uwe mtu wa kustahimili.
Be a person who perseveres.
Nitawapa kisa kifupi sana.
I shall give you a small anecdote.
Ningewapa visa vingi lakini muda wangu umefika sasa, nataka nikufungue.
I would have given you many anecdotes, but my time is not enough.
Lakini nitakupa kisa kifupi sana.
I shall give you a small anecdote.
Nitaanza na mtu mmoja anaitwa Thomas Edison.
I shall begin with one person named Thomas Edison.
Mnafahamu leo mnawasha taa.
Today you can light a bulb.
Mnaona hizi tube light zenu.
You can see your tube lights.
Unaambiwa inapunguza gharama ya umeme, sijui ni nzuri.
You are told it lessens the price of electricity.
Kuna mtu mmoja aliteseka
There's a person who hustled so that you can get a tube light.
ili upate tube light. Alipambana, akapiga hatua zote 7
He hustled and he made all the 7 steps
ili upate leo taa.
to make sure you can get lights today.
Thomas Edison
Thomas Edison
alifanya majaribio mara 500.
made 500 experiments.
Mara 500 anahangaika.
500 times he was hustling.
Mara 500 anapambana.
For 500 times he fought.
Anakaa anapambana mara 500.
He sat down and fought for 500 times.
Mara 500 yuko store anapambana kutengeneza tube light.
500 times he was in the store trying to create a tube light.
Msemi anasema hivi,
This is what he says.
rafiki yake alimwendea
His friend followed him.
wakati ameshashindwa mara 5,
When he already failed 5 times,
mara 500 ameshindwa, rafiki yake akamwendea kumtembelea, akamwambia, Edison, umeshashindwa mara 500, kwa nini usiachane na hayo ukatafuta kitu kingine cha kufanya?
when he failed 500 times, his friend followed him. He went to visit him and told him, Edison, you have already failed 500 times. Why don't you disregard this idea and seek another thing to act on?
Alichomjibu Edison ni kwamba, rafiki yangu, nimegundua njia 500
What he answered, Edison said, my friend, I have discovered 500 ways
ambazo hazijafanya kazi, na sasa niko karibu kabisa kuiwasha.
which will not work, and now I am very close to light it.
Hallelujah.
Amen.
Hebu subiri kidogo uone.
Wait a little bit and see.
Na kweli hatimaye tube light iliwaka.
And true, at last, tube lights brought light.
Hallelujah.
Amen.
Ukifuatilia njia zote 7, hatimaye utaona mafanikio yako.
When you follow up these 7 steps, you shall see your success, success, success eventually.
Sijui namwambia nani hapa,
I do not know who I'm talking to today,
lakini nahisi ni kuna mtu namwambia ambaye ameshajiita kwamba yeye ni failure.
but I feel like I'm talking to someone who has already called themselves failures.
Anasema Nabii Baraka, hujui tu, nimeshawahi kufungua mgahawa, hii ni mara ya 5, lakini nashindwa.
He says, Prophet Baraka, you just do not know. I have started a restaurant, this is the 5th time, but I fail.
Nimeshawahi kutembeza mboga mboga mjini, hii ni mara 50, nashindwa.
I have sold very cheap vegetables for 50 times.
Nimeshawahi kukaa kwenye ndoa, naenda kwetu narudi, hii ni mara 10.
I have lived in these marriages and moved out for 50 times.
Nimeshawahi, nimeshawahi, nimeshawahi.
I have, I have, I have.
Nataka nikwambie, haujafika mara 500 kama Edison.
I want to tell you, you have not reached 500 times like Edison.
Nataka nikwambie, the Bible says, Biblia inasema kwamba mwenye haki wake aliyoko humu ndani leo, hata akianguka mara 7, baada ya nafasi nyingine ya kuinuka tena.
I want to tell you, Biblia inasema, the Bible says that the righteous one who is in here, even when they fall down 7 times, they still have a chance to rise up.
Ana nafasi nyingine ya kuinuka tena.
They still have a chance to rise up once more.
Mimi sijui biashara yako imeanguka mara ngapi.
I do not know how many times your
Sijui
Don't know how many times your marriage has fallen.
Lakini mimi najibu moja kama Nabii Baraka leo.
What I know as Prophet Baraka today is that there's another chance.
Nasema kuna nafasi nyingine tena. Kuna nafasi nyingine tena.
There's another chance.
Unainuliwa tena.
You are going to be exalted once more.
Kazi tena.
You shall get a job.
Naona biashara tena.
I can see a business.
Naona mafanikio tena.
I can see success.
Naona utajiri tena.
I can see riches.
Naona neema tena.
I can see grace.
Naona ushindi tena.
I can see victory.
Naona mibaraka tena.
I can see blessings.
Naona utajiri tena.
I can see wealth.
Sijui namwambia mtu mmoja aliyoko humu ndani.
Am I talking to somebody in here?
Namwambia mtu mmoja aliyoko humu ndani.
Am I talking to somebody in here?
Naona ukifungua biashara tena kimataifa.
A great international enterprise.
Naona wateja wakimiminika kwako.
I can see customers overflowing.
Naona biashara kesho asubuhi itakuwa kubwa.
I can see your business growing
Naona neema ikija kwako. Naona mafanikio akija kwako.
towards you. I can see success coming towards you.
Naona mibaraka ikija kwako. Wamesema utajenga, naona ghorofa yako ya kesho. Naona mafanikio yako ya kesho. Naona ushindi wako wa kesho. Naona mibaraka yako ya kesho. Walikuwekea vikao, vikao vyao sasa vitabadilika kusifu wewe.
They have made meetings for you, but the meetings are going to change to praise you.
Vitabadilika kusifu wewe.
They are going to change to praise you.
Nataka nikwambie.
I want to tell you.
Nataka nikwambie.
I want to tell you.
No matter what it takes.
Haijalishi itachukua nini.
Wameongea mangapi juu yako, bado unaenda kuinuka tena mara nyingine.
They have said many things about you. You are going to be risen for another time.
Unaenda kufanikiwa tena mara nyingine.
You are going to succeed at another instant.
Unaenda kubarikiwa tena mara nyingine.
You are going to be blessed again.
Unaenda kushinda tena mara nyingine.
You are going to be victorious once more.
Unaenda kufanikiwa tena mara nyingine.
You are going to prosper once more.
Unaenda kufanikiwa tena mara nyingine.
You are going to prosper once more.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Biblia inasema, Biblia inasema kuna tumaini.
The Bible says, the Bible says, there is hope.
Kuna tumaini.
There is hope.
Haya, ya, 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 ya.
Ay, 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 ay.
Biblia inasema kuna tumaini tena.
The Bible says there is hope once more.
Kuna tumaini tena kwa mti uliokatwa.
The Bible says there is hope for a tree that has been cut.
Kwa mti uliokatwa utachipuka tena.
For a tree that has been cut.
Utachipuka tena.
It shall grow again.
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 Mpige Yesu wangu makofi na vigelegele.
Clap and shout for my Jesus.
Woo!
Woo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nampenda mama moja.
I love a certain woman.
Nimekuwa nikiburudika na nyimbo zake.
I have been blessed by her songs.
Na kipindi ambacho nilikuwa naingia deep katika wokovu, wimbo wake nilikuwa naufuatilia kila sekunde.
And when I was being delivered, I was following up her song every instant.
Nikienda kulala, nikiamka, nikiwa kuna safari, nikiwa kwenye gari, ningeufuatilia.
When I go to sleep, when I wake up, when I travel, when I'm in my car, I always followed it up. She says, juu yangu, adui yangu, niangukapo mimi, nitasimama tena.
Anasema, usifurahi ndugu yangu, ewe adui ya
Ujue niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie.
Jesus. Rudia tena.
Usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo mimi, nitasimama tena. Ujue niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie.
Nataka nikupe habari njema.
I need to bring good news before you.
Jinsi alivyoimba huyu binti ni kweli kabisa.
The way this lady sang, it is true.
Ni kweli kabisa.
It is true.